Malipo ni lini? Nitakupea 9K this month instead of our normal pay ya 7K. Akamuuliza, hicho kimama kiko na signs of pregnancy? Sijaona any, but jana alikuwa ana nosebleed.
Ni nani huyo mnaua? Hizo ni messages gani mnaandikiana?
Soma hizo message ungepita tu.
Kwa nini? Ni nani za nini? Ni hiyo nani mnaita kimama?
Ah,
Ni nani mnaua huyo?
Mimi sijui, mimi hebu angalia hizo text, mimi sijui chenye unaongelelea.
Ulikuja kwa nyumba kufanya kazi yako, sio? Nisikupate kwa hiyo nyumba. Kindly.
hapana, wewe tuongee kwanza.
Kindly no, kindly leave me alone.
Hapana, tuongee.
Hiyo ndio purpose yangu mimi kukuja hapa hivi.
Na mimi sioni vile kama msichana wangu hutakubali, huyu msichana wangu hamtaishi, huyu msichana wangu ndiye msichana wangu.
Tafadhali
Samu uliniharibia msichana, wacha nikuambie.
mama, hata wewe ukijua nimejaribu kumsaidia.
Umemzalisha na umeenda kupatana na mtu ana mtoto kweli. Mtoto wako unataka aanze kumangamanga huku kila mahali.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mlete, mkileta mimi sina shida. Miaka 5 ti mbingi mama. Tuyakamba tiwo. Miaka 5 ti mbingi. Ona kune wese huyu mtoto amenikosea.
Mom, hata ndio huyu Sam amekuja.
Karibu. Amekuja. Karibuni.
Imagine hata hawezi nisalimia.
Karibuni. Gai.
Hata hataki kuniona, hata akinikosea heshima.
Sam, habari yako?
Si hata anipatia heshima juu amekuja kwetu.
Karibu. Uketi.
Imagine hawezi nisalimia, ananipita huko kwa gate.
Amekupita kwa gate.
Sijui amepigiwa na nani? Ndio nampea direction anajua huko.
Si amepikiwa na huyu saa hii. Huyu.
We nilisema wachane na mimi. Kuna reasons zenye zimenifanya nikuje hapa hivi.
Ah, wewe hata hadi kwetu huwezi nipea heshima
Rosi sasa unaona?
Sawa?
hata kidogo juu ya mamangu.
Ni yeye
Najua kuna shughuli zenye
Rosi unaona?
amenipigia, si mimi
Unaona
zimenileta hapa hivi.
nimempigia, ni
sasa venye unafanya?
Umenielewa?
yeye. Si
Usilete
Si ati
mimi.
kelele kwetu, usilete kelele juu
nimekuja juu ya nini, unaona?
Si
ya nyumba ya mamangu.
Nilisema
mimi nimempigia.
Kwanza mnyamaze, mimi ndiye hapa kuongea.
uachane na mimi na sitaki maneno mengi.
Buma kinyamaza, Sam nyamaza.
Sawa.
Mimi nataka kudeal na huyu msichana huyu. Sam, huyu msichana amekatalia kwa mboma ya Magi, amekatalia kwako.
Yes, ma'am.
Na tulikuwa tumeelewana vizuri, akaniambia hatarudi kwako tena na ameachia Magi mboma yake. Sasa sijui imekuwaje tena, amekupikia simu.
Ni yeye amenipigia, si muulize ndio huyo hapa.
Wewe uko na nini wewe? Ni nini uko nayo kwanza?
Ni yeye amenipigia, si mimi
Hapana
Unaona msichana wako penye ako na
nimempigia.
ma'am, kitu
tabia mbaya?
Na si amepigiwa simu tukiwa hapa.
imenileta hapa ni juu ya hiyo issue. Nimekuja tujue ni aje atasaidika.
Amepigiwa simu akachukua.
Umesikia penye amemuita?
Maanake kufanyiwa vizuri.
Ni wewe ndo wamuita?
Eh?
Na vile alikuwa amezoea kumuita, ni wewe wamuita ndula nazoeta mwikata okumuita
Magi, ma'am,
We, ni
no niwe wamuita.
ma'am, ma'am.
wewe kibetike we hujatunza huyu msichana wako.
Ma'am, naomba unisikize.
Na nimemtunza vizuri sana.
Hajamfunza adabu, msichana
Hajamfunza
Hapana, ma'am,
hana adabu.
wewe.
Na
si
Ai, na wewe nyamaza.
usiniambie sina adabu.
hivyo we.
Wewe ni wewe umefunzwa adabu.
Ah, si utulie.
Huyu
Si utulie,
Wewe ni wewe
nimemfunza adabu
si
umefunzwa adabu.
juu wako kwa mboma yake.
utulie. Hapana.
Nimefunza adabu.
Wacha nikwambie huyu
Si unyamaze uache
Mimi sijakuja juu
nimemfunza.
wazazi waongee.
Hebu
Mbona
yako. Sijakuja juu
nyamaza na
unashinda kurusha mdomo?
yako, hapana.
uko kwangu na msichana wako na
Wewe, nyinyi mko kwangu, mko kwetu.
Ma'am, hapana.
ameharibia mboma, ameharibia msichana wangu boma.
Ma'am,
Wacha
Akiingia kuwa najua
ma'am, ma'am.
nikwambie, wacha hebu
eli kama mtu anone wa
Ma'am, hapana.
wewe umezaa letewa
aitwa nisamu ndesi
Mimi
mahali na huyu
kana kibeti.
hapana ma'am.
Samu hajaniletea kitu yeyote. Na amezaliwa na akona mtoto.
Na hata kuna mtoto.
Msichana wangu amezaa sio kama huyu wako.
Na huyo amekosa kuzaa juu mumemfunga.
Kama si yeye ningekuwa nimezaa.
Hapana.
Alikuja kufanya nini kwa mboma ya
Ingekuwa siku
Ni kwa sababu ya
msichana wangu?
Nisikize Magi,
huyu.
Kwangu.
nisikize. Mi nimekuja hapa kwa
Hapa ni mamangu anaongea, leo si mimi naongea, ni mamangu.
Hebu Magi nyamaza.
shughuli za bibi yangu kufunguliwa, bibi wangu wa pili. Maanake hiyo story yenye tulisikia mam si mzuri, na hiyo ndio agenda imenileta hapa hivi saizi.
Na yeye amesema hakutaki.
Unaona?
Amesema hakutaki.
We nilisema mambo yako mi sitaki kwa sasa, tafadhali. Ni heri tusort kitu yenye iko saizi, tujue ni aje, juu Rosie mi ndo nampenda, akaweze kusaidika.
Rosie naye amesema hakutaki. Amesema
Si ndio?
Rosie, hebu nikuulize, unataka Sam?
hakutaki. Rosie si useme.
Mimi simtaki.
Aha.
Nishamwambia.
Kama baby hivyo ndo unaweza sema basi haina haja ya
Unaita nani baby kwa nyumba ya mamangu?
Mimi
kusaidika.
Mam,
kwani si ni nyinyi mmefanya nikarogwa?
Eh?
unaona hata hana
Hapana,
Nyinyi ndio mmefanya
adabu,
mi si umeona
niwekwe machawi.
anamuita baby kwetu.
nimejaribu hadi nimekuja hapa juu ya hiyo.
Mimi
Hata hapa wacha
Shida yote
sijamuita.
nikuambie.
imekuja
Hapana mam.
Hii
ni juu yako sana.
Wacha
Mbona
shida ni
Na
nikuambie.
sasa na mimi
ndio maana
yako.
najaribu
tumefika.
Hapa nimekuja
Ndio
kumsaidia lakini
kuona
nataka Rosie asaidike
anakataa, anataka aje?
Unamsaidia aje?
Eh?
mmeleta hapa, mmeleta rules
awaondokee.
Si mimi nimekuja hapa list tumsaidie mam.
zenu, mmeleta we, hebu nikuulize kama wewe mzazi. Si wewe ni mzazi wa Rosie?
Mbona unasema hivyo? Ni aje
Ebu
Ndio mzee wa Rosie
unaongea hivyo?
acha kwanza, acha kushinda ukiniambia wewe hutaki hata nisaidike.
we. Wacha nikuambie, huyu mtoto wako
Mbona unaniambia unipendi?
Wewe
Kwani
nitamtesa.
unajipenda, you're so selfish.
ni nini una
Ukikosa kutii, wacha nikuambie venye mnala. Huyu mtoto wacha nikuambie nitamtesa, utakaa miaka yenye mimi nataka.
Na hakuna haja ya kumtesa. Si hata wewe ni mzazi.
Na mimi nimesema
Ah,
Kama hujaamua kuachana na Sam, umeamua kuachana na Sam.
nimejileta hapa. Si nimemwambia mimi Sitaki mambo
hapana mam, mam.
Ameamua na ndio
yake.
Hapana.
maana tuko hapa na ndio maana tumekuja.
Ni nini unaongea hivyo wewe?
Unataka niseme
Umeamua kuachana na Sam?
Ni aje unaongea hivyo?
nini?
Ati
Unataka mimi niseme nini? Mimi nasema sikutaki.
hauoni venye mi najaribu kukusaidia, ndio maana nimekuja hapa hivi.
Mimi sitaki uchawi.
At least tuongeleshe mom
You know you are selfish.
Hakutaki,
akusaidie.
Wewe ni
hakutaki.
Ni aje?
selfish.
Hautaki kusaidika, hautaki kufunguliwa ama ni nini unataka?
You are so selfish. Unasikia demand yenye bibi yako ako nayo ndio niachiliwe? Before nifunguliwe umesikia demand yenye iko?
Wewe umeniona hata venye nimekuja, si nimempita huko juu kwa ajili yako ama
Stop being selfish. Stop being selfish.
Lakini wanipita, lakini wakuja kwa nyumba yetu.
makosa yangu iko wapi?
Kumpita si kumaanisha nimefunguliwa.
Mi haja yangu ni wewe usaidike, ndio maana nimekuja mam.
Kwanza zile rules tumepewa hapa, tumepewa rules zile haziwezekani.
Aje?
Mmepewa rules gani mam?
Halafu unakuja kwanza kusema sijui nini.
Juu mi hata nafika sijui anything, sijui ni nini ilikuwa inaendelea.
We umeamuaje kuhusu huyu msichana wako?
Ni nini imefanyika? Mbona unaanza kuongea hivi?
Msichana ashaamua kuachana na Sam.
Mi nishaamua kama yeye ako zake mi sijui.
Umeamua kuachana na Sam?
Na niliwaambia hata
Babe,
Don't babe me please.
mkirudiana hiyo kitu itarudi tu kwenu.
Magi,
babe, ni hivyo unaweza niambia?
Usini babe.
unaona hao watu
Ni nini mbona
Usini babe.
tuwafanye nini?
unakuwa hivyo?
Huu mzee asikiza.
Si unajua ile picha uliniletea wewe? Unakumbuka ile picha? Wacha nikuambie. Mimi hata sikuwa najua sura yako, sikuwa nakujua, nilikujulia kwa siku, kwa picha. Na ukiendelea hivyo, wacha nikuambie, mahali nitakuweka ni mahali pabaya sana.
Hapana mam, usimwambie hivyo mam.
Mimi nishaamua namuacha.
Huyu ni bibi yangu na
Nawe Samu, wacha nikuambie Samu.
Hebu acha kunishika kwanza.
nampenda.
Hebu acha
Hapana babe.
Kwanza ile chakula hebu
kunishika.
Ni aje mbona
mwambie ndio maana hatuwezi achana.
Wacha nikuambie Sam, unakumbuka mara ya kwanza penye ulikuja na Magi kabla hamjapata mtoto?
Yeah.
Siku kuna githeri nilipika mimi, niliwapikia githeri.
Yeah, nakumbuka.
Nilikuwa nimeweka viazi. Sio kama unaikumbuka, na ilikuwa saa ngapi?
Yeah.
Na mimi nikakwambia naumwa na meno, sitaki kukula ile githeri.
Oh. Ile yenye uliletanga mchana tukiwa hapa, nakumbuka nilikuwa nimekalia hapa mahali.
Hiyo. Na nilileta tu sahani mbili peke yake.
Yeah.
Nataka kukuambia hiyo githeri haikuwa githeri tu penye unafikiria. Na uwezi ukakaa bila huyu msichana wangu.
What?
Huwezi kaa bila mimi.
Uwezi, na uwezi ukaepuka.
Mom,
Unasikia?
Uwezi
Unaona?
mom,
ukaepuka hata kidogo.
Unasikia uchawi venye huku
Wacha nikuambie sana.
mom.
ndio inasemanga huku.
Hata ukaa na huyu, utakaa na huyu na utakaa mkiwa wawili. Hakuna ile siku utapata mtoto.
Mbona sasa ukafanya hivyo mam?
Mi nilifanya hivi juu nilikuona
Si wewe ulitaka.
Mbona?
wewe
Si wewe ulitaka.
Aliona wewe ni mtu wa kutembea
unakaa
Si wewe ulitaka.
tembea.
tofauti sana. Juu nilikuona wewe unakaa tofauti sana. Niliona wewe ni wanaume wenye wanawekanga wasichana wa wenyewe mimba na kuwaacha kwanza wewe. Juu kulingana penye umekaa na Magi wangu. We unajua mimi nimelea Magi na shida sana.
Hata anajua.
Si unajua kila kitu yote. Juu mara ya kwanza ukikuja hapa nilikuelezea kuhusu huyu mtoto wangu. Na ndiye mtoto wangu wa nyumba na sina mtoto mwingine. Magi, si ni wewe wa nyuma? Mi sina katoto kengine, ni kamsichana kangu kapekee.
Yeye ni mimi wa mwisho.
Na sioni vile hebu angalia huyu msichana wangu penye ako mrembo na unaanza kumharibu, unamharibu, unamsaliza na unamtupa.
Sasa ushafungwa. Huwezi acha bibi, ndio huyu.
Mimi nikuje kukutunzia kamtoto kako hapa na unaona hata
Mam, mbona ukafanya hivyo?
Unasikia?
nyumba yangu ndio hii.
Mama, wacha nikwambie, alikuwa amesema yeye hapo anataka mtoto msichana, alikuwa anataka kijana.
Mam, mbona ukafanya hivyo?
Huyu mwanaume ati juu nimepata msichana ndio natangatanga nje.
Alikuwa anataka kijana. Wacha nikuambie Samu, ndiye anatangatanga nje na mwenye anatangatanga na yeye ndiye huyu. Kuko na siku atazaa.
Naona mtoto.
Mam, mbona
Lakini mi sikuwa kwa issue
Sitakufungua zaa.
ukatufanyia hivyo?
zao. Si walikuwa tu wao wawili.
Amekosa kuzaa ni juu ya kufungwa.
Mam, mbona ukaamua kutufanyia hivyo?
Wacha nikuambie, juu wewe urudi kwa mboma yako ukae na msichana wangu. Ile siku ulikula kidheri hapa na hakuna siku ile utaachana na Magi.
Lakini mam, tabia za msichana wako, tabia za msichana wako hazipendezi kabisa.
Wewe ndio uko na tabia mbaya.
Huyu msichana wangu hana tabia mbaya.
Mam,
Ni wewe mbaya Sam.
usimwangukie mam, usimwangukie.
Hii vita yote ni juu yako.
Hii vita yote umeleta hapa yote ni yangu. Na unaona huyu msichana aka kanakaa hivi. We, nimekuambia utunze huyu mzee. We, mwitu wako mutunze.
Nini mutunze tena ni mubunditi.
Noimo bundesya.
Muno.
Wacha nikwambie Sam. Hebu sikiza nikwambie vizuri. Hakuna ile siku utaachana na Magi wangu.
Mbona mam?
Karibu.
Mama.
Umefanya vizuri kukuja saa hii.
Hapana, hata nimeona Sam.
Hey bro, yeah.
Nimekuonea pale ukiingia hivi nikasema niingie kidogo tu.
Oh, karibu at least.
Na sasa Magi,
Nilikuwa hapa kidogo. Nauliza hii mambo kwani
Yes.
hizi vitu mmeleta mpaka hata hizi ni za kazi
imekuwa kesi tena?
Mi hata hizi
gani hizi?
Tunataka tu kidogo mama, hapo tu kidogo tu.
we
We mama Magi.
Dakika 5.
Sasa ni nini?
Kwani kufungua huyu kwani imekuwa ikaenda ikakuwa kesi ingine ya kushinda tukiongelelea the same.
Bado hajaachana na Samu, nasikia anamuita babe.
we
Si mimi, ni yeye
hapana
Anamuita babe,
ananiita.
mam, hapana.
anamuita Sam. Sasa mimi
Unaona hawana
Si mimi.
sielewi,
adabu.
Mam, mam.
huyu mtoto ni kama, huyu msichana ni kama hajaamua. Nataka aelezee vizuri kama ameamua.
Si mimi nimemuita, ni yeye.
Na
Labda mkanye sasa pake.
ni mimi nimesikia vibaya ama ni nini?
Mi purpose yangu ya kukuja
Ni yeye anaitana.
Ni Sam anaitana.
huku, nimekuja at least Rosie afunguliwe, maanake ndio mwanamke mimi nampenda. Na hiyo ndio the purpose yenye imenifanya mi nikuje huku. Hata nimepita huyu kwa sababu mi Intention yangu kukuja iko kumuona.
Kumpita wapi?
Kwa hivyo sio huyu
Imagine
Tumekutana naye
msichana wangu mpe. Kwa hivyo
ananipita kwa
nikakuja, by the way,
huyu
barabara na hata hawezi nisalimia.
nikaona kwa sababu Rosie ndio mtu napenda, nikasema at least mom nikuje to sort issue yenye iko kwanza, Rosie akaweze kuwa free.
msichana wangu Samu
Hiyo ndio kitu yenye mimi nimekuja na hiyo ndio purpose yangu mimi kukuja hapa hivi.
na mimi sioni vile kama msichana wangu hutakubali huyu msichana wangu hamtaishi.
Tafadhali
Huyu msichana wangu ndiye msichana wangu. Samu uliniharibia msichana, wacha nikuambie.
mama, hata wewe ukijua nimejaribu kumsaidia.
Umemsalisha na umeenda kupatana na mtu ana mtoto kweli. Mtoto wako unataka aanze kumangamanga huku kila mahali. Unataka we nikulelea mtoto wako?
Mama Magi.
Nimelea huyu wangu na shida, tena unataka kunilelea, unataka kuniletea mtoto wako mimi nikulelee?
Rosie, kwani mmesikizanaje?
Alipeleka mahali huko.
Tulikuwa tumesikizana na akanipea masharti.
Huku nini masharti imekuwa ngumu sana.
Mimi nataka kwanza ndiye nifungue huyu. Sam sikiza.
Yes mom.
Ndiye nifungue huyu msichana unasema ati ndiye unataka.
Yeah.
Kitu ya kwanza ndiye nifungue huyu msichana wako. Mrudishe mahali ile mliletewa na Sam.
Mom.
Mrudishe. Kama
Unarudisha?
Mom.
Turudishe.
mrudishe.
Mom.
Sasa maybe umfungue aende apate bwana, wakati atapata bwana huyo bwana mwingine akiletea mahari, hiyo
Mom.
Ndio itarudishwa.
mahari ndio nitakurudishia.
Mom. Mom.
Hapana, baitoneka.
Mom. Mom.
Isu ni yonga utungia.
Baitoneka, baitoneka, baitoneka.
Pana, mom.
Isu ni yonga utungia.
Mom.
We ufanye hivyo venye nimekuambia.
Mom.
Nondu vai mundu mukothea wakeli.
Mom.
Isu ndio isu atwa wengi nio kekate katungo.
Hata sisi kabila yetu ikubali kurudisha mahari. Hiyo ni impossible.
Hapana.
Hii ni kitu iwezekani, mom.
Sisi kama mtu ameachana, we ndio wisi mundu atiana na mundu atunga mali.
Ni kitu iwezekani. Mom, haiwezekani.
Sio kweli?
Ni athi atwa bandu bangi mzee isu ingi ni ekaetwa kwako.
Haturudishi mahari sisi kwetu.
Nuo
Hapana.
Kwetu lugha yetu haikubali.
juna ni twaye ni tukutavika.
Mama haikubali.
Muthi mumanthe.
Etwaye tutavika twimantha tumieko, twimantha tumieko twisa ndisaoneka, ndisaoneka.
Mtaenda mtafute.
No umubingwe yu mubingwe athi akwate muzee, akwata muzee. Athe waingi ndio isu ingi
Itarudishwa.
Peitoneka kitumi nundu.
ningautungia.
Naona huyu msichana wangu nimemlea na shida, wacha nikwambie.
Na tujakataa.
Najua wewe umeshajengewa na Sam. Sam.
Hatujakataa.
Yes, mom.
Si unajua wewe uje?
Unaona nyumba yenye unakuja na uko na pesa?
Unaona hii nyumba venye iko na ni wewe unangojea tu itengeneze ikae, na tulikuwa ukikula kidheri hapa ulinihakikishia hii nyumba utaitengeneza ikae nyumba nzuri, nikae maisha mazuri. Sasa kuliendaje Sam? Mwanangu.
Alikuja kula githeri huko.
Alikuja ni mimi nimezaa wapikia kidheri wakakula na nikawaunganisha. Na hakuna ile siku wataachana, siku hata siku hata
Brother Samaritan, hata ukisikia
Uliwaunganisha na
moja.
we
githeri?
Hawawezi achana.
mom.
Niliwaunganisha, hawezi wakaachana.
Hatuwezi achana.
Ati
Hawezi
We
mliunganisha na githeri?
wakaachana.
Kwani githeri inaunganishanga watu?
Niliwapikia kidheri.
Mama, kwa nini usi set
mom.
Mi kuko na kitu nilifanya sasa ndiye hata ukirudi kwa Samu ulijua?
free msichana wenyewe?
Ah, si kwa
Hata Samu akikukujia ulijua?
Mom, naamini hiyo yote haina nguvu.
hapana.
Iko na nguvu, usiniambie ina nguvu, iko na nguvu.
Naamini haina nguvu. Mi nakuomba kitu moja tafadhali. Nakuomba hebu kamfungue Rosie kwa amani tu mom.
Rosie nimekuambia na mamako tuyewe na.
Tafadhali.
Hata mamake amesema hakutaki kwake, hataki mambo yako.
Tafadhali.
Wewe unajipenda sana.
Nini tena?
Unasikia
Najipenda aje
Si
masharti zenye
babe.
tumeelewana?
Na si nimekuja hapa juu
ziko na bado unajipenda. It's all about
Na si muende sasa mlete hizo vitu.
yako, tumekuja hapa tusaidike, si ndio?
Sasa kama mtapata hizo vitu ni sawa.
Sasa hizo vitu
Kama
Mbona hutaki
zinatoka wapi?
hazipatikani
kunielewa?
Sitaenda sitoke wapi?
na mimi nataka kwenda chama.
Vitu gani?
Sasa
Mama Rosie?
Eh?
wewe kutoka mwanzo wewe uliniambia
We.
unakuja unatengeneza unaleta amani na mambo inakuwa mzuri. Sasa ile masharti iko hapa ni ngumu sana.
Masharti gani?
Tumeambiwa tulete njiwa nyeusi, kuku ya brown na mchanga ya bahari.
We.
ya Mombasa.
Hizo tutatoa wapi sasa?
Ati kuku ya
Kuku ya brown, njiwa ya black na mchanga ya baharini.
Mtaendea huko.
Tuende Mombasa.
Sasa hizo zitatoka wapi? Usikii hizo rules zimekuwa ngumu.
Wewe uliendea huko?
Kwani pesa ya mahali ulikula
Si
Zimekuwa ngumu kabisa.
yote?
ndiye nashinda wewe mbesa ya mahali
Tumia hiyo uende uendee huko
mama we
ulikula yote.
Mombasa.
ngoja Mama Rosie.
We.
Mama nani Magi? Hiyo kuku nini hizo nini jiwa ni za kufanyia nini?
Nizo jiwe akileta.
Mtoto wenyewe anafunguliwa.
Alafu akae miaka 3 bila kupatana na mwanaume.
Mimi nitamfungua, usiulize nitafunguaje.
Nani?
Sasa mom.
Akishafunguliwa.
Miaka ngapi?
Nani akae?
Rosie
Mom.
3.
Hiyo si ni mateso mama.
Mom.
Sio
Mom.
Hakuna mateso.
mateso.
Mbona mom?
Amenitesa miaka
Sasa ametesa, si ametesa Magi
amesema ni discipline.
Mom.
wangu. Nyi mnaona
Amesema eti ni
Mom.
nakaa kwa hii nyumba juu ya kupenda kwangu?
discipline ya miaka 3.
Mom, naelewa lakini hebu tumsaidie.
Huyu mtoto nimemlea na shida na shida na shida. Hata we usinikumbushe. Na msinikumbushe kwanza penye nimelea huyu mtoto na shida.
Mom, cool down.
Kwani umemlea
Mom.
Endeni mlete hizo vitu.
mama?
Sasa huyu alikuja kuingilia ndoa ya msichana wangu akitaka nini? Si alitaka
Kama yeye hataki huyu.
Babe, I love you, babe.
kumharibia na kumtesa. Si wacha hata yeye ateseke.
Kama mama, kama
Babe,
Hiyo maneno usiongee kwa nyumba ya mamangu tafadhali.
Don't babe me please.
nisikize babe.
tumetoka kwenye tumetoka Nairobi tukakuja hadi hapa.
Usijaribu kunibabe.
Hapana babe,
Tumetoka huko wote tukikuja kutafuta
Wewe kama umpendi si
Tukikuja hapa
amani, tukikuja
muondokee, usikuje ukae kwa hii kiti kama
usikuwe na stress.
kutafuta Rosie
humtaki.
Si nilikuwa nimekaa hapa
afunguliwe. Tena
Kuja ukae
kitambo.
hiyo masharti nayo
huku.
Sikuji.
sasa.
We ukamba no wisi.
Hiyo ni kumaanisha sasa itakuwa ngumu.
We umbeye wita wata.
Munani?
Witawa munani?
Grace.
Grace. Ukamba ni wisi kuipo wangu.
Na kute kwa ngumi ya Yesu na ndio Ame Yesu ni watu Vio vio kwanza.
Aye ndi noma. No nginai uthi umanthe kindu kila nakutavya ni kana tuelewane.
We,
Na kunundu we ni
Hizo vitu ni mingi.
dada.
wendie kumilia maundu. Wasi ulitoa mambo yote nje, sasa umeelezea kila mtu.
Si nje, nilimwambia yeye peke yake.
Eh? Si umeeleza, si umeeleza sasa.
Niliambia mama yangu peke yake, sikuambia mtu mwingine.
Sasa basi enda manthe sindu isu. Na wiye mwitu waku epetange mbomani ya mwana wakwa.
Sasa hiyo sasa nani wa muye kuma na yo kitumi twi bano umuthasie ndumuthasie sindu icio citevo
We,
Hapana,
tutonya utetheka ata.
Sam, wewe ulikuwa umekuja hapa kufanya nini?
hapana, hapana.
mi intention yangu kukuja, tumeongea na bibi yangu akaniambia
Bibi yako mgani?
Tena bibi.
Tena amekuwa
Unaona?
Sam.
bibi tena?
atakuja hiyo issue ya
Sam tena bibi.
We, Rosie, amekuwa bwanako?
kufunguliwa. Nikasema at least hata hiyo ndio kitu tulikuwa tunajaribu jamani, maana mi nimekuja Rosie asaidiwe
Umesikia mali nimeongea, si ni anaongea?
Sam, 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 Sam unanikosea.
afunguliwe, maanake mam, tumehangaika. Mam, kwani unafurahia nikihangaika hivi?
Sababu ni kama bado hajakubali.
Sasa we
Nimespend a
Sasa kwani mimi nateseka
uhangaiki, we
lot juu ya hii issue mam,
juu yake?
uhangaiki maana wewe nilikupea msichana. Si ulikuja hapa ukakujia msichana wangu?
nimetumia pesa mingi mam. Hapana, wakati msichana wako alirudi, si ni wewe ulimpigia simu arudi nyumbani wakati alikuwa mimba?
Ama huyu ama hebu nikuulize, huyu msichana wangu mimi nilikuletea ama mlipatana mkapendana mkaoana vizuri? Si ni ukweli?
Ni hivyo mam, lakini si wewe ulikuja mwenyewe ukamwambia arudi nyumbani tena akawazali.
Sasa imekuwaje? Wakati ule
Mi
Unamtesa.
ulikuja hapa
Ni ulikuwa
sikujua hata
uliniambia.
unanitesa.
mi sijui hata mtoto umemfanyia nini. Maanake hata mtoto hukuniuliza jina au kuniambia hata ninyoe mtoto nywele venye alizaliwa.
Mtoto angekaa aje mwezi mzima kama hana
Sasa kama
Niliona mtoto after miaka ngapi
jina?
uliachilia mtoto akakuja mimi na kutunzia mtoto wako, mtoto angeendelea kukaa hapa, nywele nimekuwa na unaona vile wewe uko na nywele, mtoto alikuwa amejaa kichwa nywele nini hivyo.
mam? Nilishinda nikipiga simu. Hapana, nilimfukuza kwa nyumba. Hebu muulize.
Kwa hivyo sasa kale katoto kalikuwa kasmart kato.
Uliza msichana wako nilimfukuza, si ni wewe mwenyewe ulimuita ukamwambia arudi?
Sasa mimi nikaambia Magi wangu, Magi, hebu leta huyu mtoto nimnyoe.
Ama ulimuita kufanyia vimila zenu mam?
Mimi ningefanya nini?
Mi nilipigia
Ningefanya nini?
Ukamuita mamangu.
Magi mam.
Eh?
Si wewe ndio ulimtoa kwa nyumba, si ni wewe ulimuita?
We Samu, Samu unanikosea, wacha nikwambie. Samu unanikosea.
Hapana mam, mam, cool.
Na usikuja hapa kubishana bishana na mamangu tafadhali.
Siongei kwa ubaya, lakini mi najaribu kuelezea venye kulikuwa mam.
Hebu juu mimi naona hakuna,
Kusudi ni
Usibishane na mamangu.
juu na mimi nataka kwenda chama,
afunguliwe. Na si
Sibishani na
hebu nyinyi
umfungue.
mam.
mtoke nje na muende. Juu
Hapana, hatuwezi toka kama
Hapana mam, hapana
mimi sioni kama
hujanifungulia. Hatuwezi
mam.
nitaelewana na
toka kama hujanifungulia
Haya,
Magi, hebu kaa chini na
msichana.
Babe,
ujisikie uko nyumbani.
hawa ni kama
This is not the time to babe me.
babe, no, listen.
Usijaribu
Hatuwezi toka hapa kama
Everything is going to
kunibabe.
msichana wangu hujanifungulia.
be alright. Please, babe.
Hapana, mimi siwezi, mimi
Nifungulie msichana wangu tafadhali.
Please.
siwezi.
Hebu acha.
Wacha nikwambie, huyu msichana
Mimi sitaki
Please, babe.
wako itabidi
maneno.
Hapana, nisikize.
umtunze.
Na nimemtunza na
Itabidi
Babe,
ndio
ufuate zile
we have
maana tuko hapa.
nimekupea rules.
hope and everything is going to be right
Umezisikia?
We,
for you, please.
Stop.
Listen to me.
kama hakutaki kuja ukae na huku.
Mimi si angekaa hapo kama alikuwa anataka huko.
Kuja ukae huku ni kwetu, huku ni kwetu.
Si
Nikikwambia tu
Sikuji huko.
utulie Magi, Magi
nafanya. Wewe amka hapo ndio ukae
Na si yeye
tulia.
huko.
Unajua ni kwenu.
amejileta akakuja kukaa hapa
Amejileta hapa.
Wacha
Magi.
Unakaa hapo nini?
Si utulie
nikuambie.
Kuja ukae na huko.
Magi. Magi tulia.
We hata wewe mnani?
Mbona? Najua niko kwenu lakini si utulie.
We unakaa kama msichana wako.
Sasa unaambia
Nakaa
Kwa nini mama?
mamangu aje.
kama msichana wangu aje?
We unaona venye anafanya?
Anafanya aje?
Yaani we unaongea unaongea ni kama msichana wako unampembeleza na amekosa.
Simbembelezi na si amekosa ni
Si umwambie ukweli tukiwa hapa.
Hakuna makosa mam, mam,
Mwambie ni makosa, mwambie ni
hajakosa kwa sababu sasa
mam.
makosa.
Rosie ana
Sasa
tushasikizana na ameamua,
makosa.
mmekuja hapa juu ya magezi magezi, nakwambia utakaa
si ameamua kuachana na
Mi sioni no mam.
wacha utakaa miaka yote bila kupata mtoto. Kama mnakaa hivi na mama yenu hivi
Unajua
Hana
venye nawaona,
sasa?
makosa. Mam, si sioni makosa.
mtakaa hivyo.
Unajua unaniekelea mambo.
Sioni ni nini alikosea.
Huyu msichana wangu nakwambia si kumtuma ukuje. Yaani Samu wewe uliamua kunitesea mtoto kweli?
Sioni makosa ya Rosie kwa msichana wako mam. Si ni wewe ulimpigia simu ukamwambia atoke kwa nyumba? Na ni miaka ngapi umekaa kwa nyumbani?
Mi alikuwa ameniambia anala kila
Ulirudi?
Nilirudi.
Eh?
siku aurudi kwa nyumba, kila
Karibu.
Eh?
siku karibu.
Karibu.
Mbona?
Karibu sana.
Kwani sema umeleta mtu?
Ni rafiki yangu aliniambia akaa.
Habari zenu?
Eh,
Nzuri.
Mzuri sana.
Sana.
Karibu, karibu keti.
Karibu kiti.
Karibu keti.
Thank you.
Aliniambia.
Karibu.
Yako.
Poa sana. Kuja ukalie hapa.
salama.
Karibu kiti.
Asante.
Ah,
Kaa, kuja ukae hapa msichana wangu, kuja ukae hapa, kaa hapa msichana wangu.
Nimeangalia ni mama, huyu ni mgeni wangu na ni rafiki yangu pia. Nimeona hii mambo imekuwa ngumu sana na nikaona ni involve mtu ambaye anaweza tusaidia katika hii.
Yeah.
Karibu sana Mr. Chege. Huyu anaitwa
Ama ni Baba Rosie huyu?
Sindi, mi naona wanafanana.
hapana mam.
Ni kama
Magi,
Ni kama
wanafanana hawa.
Magi.
naona kama wanafanana.
Ni Baba Rosie?
Ni bwanako?
Wewe na wewe Magisu nyamaze.
Hapana.
Ni mzee wako?
Tulia. Magi.
Aiye.
Anamkaa.
Na anamkaa, anakaa Rosi sana.
Like mother, like daughter.
ni anko yake, ni anko ya Rosie.
Oh.
No, nimeona
Na
Si wewe ndio
wanafanana.
mbona wewe nakuuliza na unanyamaza?
uliwatafuta.
Hapana babe.
Wewe si ndio uliwatafuta.
Amefunzwa tabia mbaya.
Hapana.
Sinasema si baba yake.
Imagine hata ndio the first thing I'm experiencing, you see.
Oh. Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Yeah. So tumesema tutatue hii kitu kukuwa na mwanaume. Nilimpigia asubuhi nikitoka Nairobi, lakini akaniambia kwamba atakuwa Kichelewa kidogo. Hata hapa Nyeri town ndio kulikuwa na shida. Lakini tunashukuru sababu amefika. Ya, nilikuwa nataka tutatue hii kitu. Unajua mahali kuna wazee hapakosi jambo.
Mambo haiharibiki.
Ndio nipenda
Na simtoe hizi vitu ije hii. Hii inafanya nini hapa?
Sasa hii hata irekod mama.
Hapana.
sasa hii haturekodi.
Hairekod.
Oh, imezima.
Imezima.
Oh.
Ina ikiwaka ndio inakuwa ikirekodi. Sasa ni tuongee tusuluhishe hii maneno yote.
Oh.
Yes.
Mtoe huko nje maana hapa ni kwangu. Na lazima mkae kulingana na venye tunataka.
Venye tunataka.
Ni sawa.
Nasikia?
Imeeleweka.
Hebu mniambie sasa mnatakaje?
So nilimuita nikamwambia kuna problem na akaniambia anataka kusikiza hii maneno ajue anaweza itatua kwa njia gani.
Mm.
Yeah, karibu sana mzee.
Habari ya mama.
Nzuri.
Na mimi nashukuru Bwana Samaritan ndiye ameniita huku na amenipatia story kidogo hapa pale ambao pia ningetaka kuisikiza, lakini kabla nifike hapo,
Usikize nini?
nipatie heshima yangu mama.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.